E bwana mtazamaji, tupo uwanja wa Meja Isamuhyo, uwanja ambao unapigwa mchezo Simba dhidi ya B19 FC, kombe la Azam Sports Federation Cup. Achana hiyo story. Story namba 2 kubwa ya taifa ni kuhusiana na RS Motors, wauzaji na waagizaji wa magari kutoka dunia nzima ambao la kufikia mpaka ulipo. Hawa ndio ambao wamefanya mchezo huu wa sukari guru. Hawa ndio ambao wametoa ahadi nzito nchi ije kutolewa kwenye historia ya mpira wa nchi kwa kuahidi endapo vijana wa B19 watamrarua, watampasua, watamngoa, watamfunga mnyama Simba, basi watajivunia gari kila mchezaji alianza, benchi la ufundi, ikiwezekana mpaka kwa mashabiki wao. Sasa kwenye mitandao ya kijamii watu walikuwa wanasema kwamba RS Motors ni warongo, kwamba hawana uwezo wa kugawa magari kwa timu ya B19. Hapa uwanja wa Meja Isamuhyo hayawi hayawi sasa imekuwa, mtazamaji unayaona magari, mfano magari ambayo yatagawiwa kwa wachezaji wa B19 yamefika hapa. Naanzia pale pale ambako moto unavuka. Bwana, RS Motors ndo hawa hapa. Influencer mnaambiwa hamwezi kutoa magari huko mtandaoni.
Bwana we, tajiri kaamua. Yaani tajiri katuheshimisha, kaona kabisa wazi watu wanapiga kelele mtandaoni. Kaleta magari hapa hapa Meja Isamuhyo.
Wacha we.
RS Motors yanaga utani. Wewe mwenyewe tunaona ndinga zimekuja.
Unyama.
Kama wanaweza wabishe, tunataka wachezaji wakishinda tu. Tunaanza kutoa magari hapa hapa. Tunaanza kutoa magari wapi?
Hapa.
Hapa hapa magari yamefika. Sasa una wasiwasi gani?
Ndio.
Wachezaji wasio na wasiwasi, magari yamefika na mashabiki ambao mlikuwa mnauliza hawezi kuleta magari. Magari yamefika Meja Isamuhyo. Ni kazi yako kupata ushindi na tunawaambia tunawanyoosha. Hatutaki utani, tunawanyoosha. Huwezi kuacha zawadi ya gari. Na shabiki nimeahidiwa gari yangu, tumeahidiwa. Ipo, sasa mnakataje? Tajiri umetuheshimisha.
Kazi.
Tajiri umetuheshimisha. Tajiri katuheshimisha kwa sababu ameleta vitu kwa vitendo.
Ndio.
Mabilionea wengine hawafanyi kwa vitendo.
Ndio.
RS Motors ni bilionea ambaye anafanya kwa vitendo.
Ndio.
Magari yamefika Meja Isamuhyo.
Naona sasa.
Nani anaweza kuona magari Meja Isamuhyo?
RS Motors.
Yaani hamna mwingine.
Ye baba.
Wengine wanakuja na magari ya mikopo hapa. Yeye kaja na magari kabisa.
Yes.
Kayaleta kabisa ili mchezaji ukija kutoka sio kelele. Tena inawezekana kila mchezaji akitoka ndani atupande gari ya pamoja.
Wewe.
Unakabidhiwa gari lako Meja Isamuhyo, unaondoka zako nyumbani. RS Motors ana mbambamba.
RS Motors wana baya.
Ana mbambamba. Tupo unaona mashabiki tumesimama tunashangilia.
Sasa
Acha uongo, acha uongo, acha uongo.
Acha uongo wapi? Acha uongo wapi?
Hii gari unaona hii thamani yake ni ndogo kuliko Crown.
Uongo na kati kitu kinaonekana hapo. Kinaonekana.
hali ya new model
Thamani yake ndogo kushinda Crown bwana.
milioni 200, milioni 200.
Hii taji lako watu wa Crown.
Tajiri yako nani?
Hii gari thamani yake ni ndogo nakwambia.
Gari
Hawa hii Crown hii Anaconda si ndo Harrier.
Haria.
Thamani yake ni ndogo kuliko Crown ni model. Mimi tajiri yangu Abejeruti ametoa Crown mpya kwa ino siliomba.
Acha uongo, acha uongo.
Sasa ngoja, kila mtu ana kitovu. Bwana, huyu ni sehemu ya uongozi wa RS Motors. Hawa ndio mabeberu, wanaisaidia mabeberu B19 kufanya mabaya haya. Bwana, wanasema eti kwamba magari haya namna gani? Umemsikia hapa Mo, wewe kutoka kwenye upande wa RS Motors unasema nini kuelekea kwa vijana wa B19 ndipo watampasua vipande vipande Simba Sports Club?
Brother, niseme kitu kimoja. Kwa kawaida walivyosema sana jana kwenye mitandao, tukasema isiwe shida. Shida ni wachezaji kushinda na kuondoka na mikoko yao.
Tajiri kasema, tajiri kasema, tajiri kasema, tajiri kasema.
Umeelewa? Wachezaji kushinda na kuondoka na mikoko yao. Tukasema basi sasa cha kufanya, tumekuja na hizi gari za mfano, wafike kama
Ndio.
Hali ya mnyama.
wameshinda, atakao kuwa ameshinda best player wa mechi atakaye kuwepo, alofunga magoli, basi waanze kupewa, alafu wengine waje showroom.
Tajiri kasema, wewe unasemaje gari nani? Tajiri kasema.
Na kwa uchache hizi gari zina thamani shilingi ngapi ili aliyepewa gari wiki iliyopita ajue wenzao watapewa gari za thamani ya kiwango gani?
Kwa kawaida Anaconda haipungui 55 kwenda juu.
Milioni
Wewe hiyo gari Google, Google, Google.
Milioni 55 kwenda juu. Hatuhitaji kuongea sana.
Atulie.
au sio?
Hatuhitaji kuongea sana. Umefika pale ofisini utakutana na Anaconda 55 kwenda juu, unapata Anaconda.
Bwana, wewe una nywele nyeupe wewe. Hebu sema tukuachie tukaangalie mechi.
Una Google, usiseme bei rahisi hizi. Google brother, usiwe mvivu wa simu.
Kula Google.
Una simu nzuri.
Gari za bei nafuu bwana hizo, za bei nafuu, gari za bei nafuu, gari kali Crown.
Google. Google. Google.
Wewe
Hapa sikiliza, hizi hazikopeshwi.
brother, gari kali.
Mchezaji anapewa kabisa zote.
Hazikopeshwi. Mali yako.
Bwana, hii ni mali yako. Sio kama nyinyi ndio chukue moja.
Akiondoka arudishe hamna, hata kama kutemea Burundi gari mali yako.
Hapa sawa. Hawa sambaa zaidi. Umesikia baba? Hawa mbaya zaidi anaitwa mchezaji mmoja mmoja hizi. Eti njoo chukue baada tena baada ya wiki mbili njoo chukue.
Sisi wote.
Hapana, hii timu leo imeshinda zote. Njoeni hapa basi zenu ili hapa.
Mbona zimekuja mbili? Mbona zimekuja? Mbona zimekuja mbili?
Mbili zinakuja, zinakuja, zingine.
Zimekuja mbili, si jamaa ziko mbili. Mbona ziko mbili? Mbona ziko mbili? Si jamaa mbili.
Zinakuja.
Bwana mtazamaji, mali hii hapa. Bwana, unyama kabisa.
Mali hapa.
RS watu wanaosha gari, leo watu wanaosha gari.
Mali hapa. Mali hapa.
Gari zinaoshwa hizo. Hizo ndo gari kutoka RS Motors, ride the best car in town. E bwana, gari ziko mbili, njoo ile nyeusi, njoo kwenye nyeupe. Mo.